Na pale atakaposimama tu basi tumuonyeshe alama ya upendo, tutampigia makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ngoja tumkaribishe mhubiri wetu wa leo aweze kusimama. Okay, karibu. Neno lazima litolewe tu. Kwa Mungu hakuna mzee, si ndio? Mhubiri tu, injili iendelee.
Nimekuta hapa sema kwa Mungu kumbe hakuna
Hakuna mzee, ndio.
Nikupe ikiwa Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza mimi nawashukuru sana kwa mara kwa kweli kuwakuta kanisa la Agape. Nilikuwa na hamu sana siku moja nifike hapa. Wachungaji wakaamua na mimi pia kunialika baada ya kualika mchungaji mwangalizi Reverend Maleso, na mimi pia nikapata bahati hiyo, nikapata mwaliko. Nimeshukuru sana, asante kwa wachungaji na kanisa lote. Bwana asifiwe. Mtanisamehe sana sauti yangu mara kidogo, lakini nitajitahidi. Ninataka kuambia kwamba ninyi Wakongomani mliletwa kwetu kufika hapa Australia kwa sababu mwe mashahidi kutangaza habari njema. Tuseme mwe wote amen. Kama sisi wazee hatujui Kiingereza, wabinti zetu wanaongea Kiingereza kizuri na wavulana wetu. So you need to take over to preach the gospel in Australia. Are we together? Vijana mnanisikia? You need to preach the gospel. Nimefurahia sana kuona vijana wanaimba hapa. Niliona ufunuo kwamba muko na mzigo ya kuhubiri habari njema hapa Australia. Na hawa wachungaji wetu watawasaidia sana, msikose kuhubiri habari njema. Mnaposoma katika masomo mbalimbali, napenda muingie hata polisi na jeshi ya Australia, lakini mtakuwa mnahubiri habari njema. Basi yote mnaenda mhubiri habari njema. Tuseme sote amen. Kwa majina naitwa Mboko Kisimba Israeli. Mimi ni Mbembe ya Lulenge kule kupori sana kwenye mwe bote mjua hapo. Mimi ni mimi peke tu. Nishakafika kwetu. Lakini kwetu ni mbali sana. Baraka Kaboke ni wazungu wetu sisi. Mtu wa Baraka akienda kwetu si kiumbe kenu wanasemaka udwabala udwaboke. Ukisema tu mjungwadu. Mjungwadu. Mjungu acho maana yake. Unasikia Kibembe ya kwetu mjungwadu maana yake mjungu acho. Ukianza kupiga story ya Tanganyika, watu wote macho Tanganyika yake wapi? Kushangaa sana. Mimi kwetu ni mwapori sana, lakini nilipata bahati kukomalia Kaboke, kukomalia Baraka, kukomalia Nganja, nikajua Kibembe ya kwenu, lakini mimi nasema Kibembe cha kwetu ambacho nikisema hamutakisikia. Tusome ule msomaji wa asubuhi kama iko sijui.
Wapo wewe.
Tusome Danieli sura 2 44 mpaka 45. Kichwa changu cha neno ni kwamba huyo mwana alipozaliwa mambo yake ya mwisho atakuwa ni mfalme atakayetawala milele na milele. Tuseme sote amen. Amen. Mtu mmoja aisome Danieli 2:44 mpaka 45.
Danieli 2:44 mpaka
45.
45. 44, 45. Danieli 2 40 kuanzia 44 mpaka 45 inasema, Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja-vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Amen.
Ninashukuru kwa kanisa hili lina wamama wenye na akili sana. Ninarudi kuangalia somo ambalo lilinibariki sana asubuhi, ni kwamba mhubiri alisema neno kubwa katika neno lake, neno gani, na aligawa katika vipengele vingapi? Nani ataniambia kichwa cha mhubiri wa asubuhi? Msichana, the girl have to respond this question. What was the subject of the morning when the preacher Reverend Maleso was preaching? What was the subject? Now, where did he read? Which book in the Bible? Alisoma wapi? Nani anakumbuka? Wasichana wanashindwa, wavulana, boy. Can somebody tell me? Asubuhi tulisoma kitabu gani? Acha niseme. Alisema kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu
Aliupenda ulimwengu.
alipenda ulimwengu. Ni kwamba neno kubwa ni kwamba katika kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni upendo mkubwa ambao Mungu alituma mwanao pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na akasema kwamba katika upendo ule, neno la kwanza ni upendo, neno la pili ni kutoa, neno la tatu ni tumaini. Yaani ni kwamba neno la kwanza tu tuwe na upendo, tujue kwamba Yesu alitupenda, Mungu alitupenda sisi, ndio maana alikuja kuzaliwa kwetu. Na jambo la pili, wale waliokwenda kuangalia walitoa uvumba, tunu, uvumba na manemane na dhahabu. Na neno la mwisho kuna tumaini. Na katika neno la mwisho mimi nitasimamia tumaini ni kwamba Yesu atakuja siku moja. Tuseme sote amen. Amen. Ile tumaini, mimi nitasema tu neno moja, tumaini. Tuna matumaini kwamba Yesu atarudi. Basi sivyo? Ndio. Atarudi. Wakristo wote, si ndio? Ndio. Na Yesu akirudi, wewe unapenda mmoja abakie hapa? Mie kwanza siku nitakuwa mbinguni, nitahakikisha agape yote nione. Nione kila mtoto na kila baba na kila mama. Tutaonana kule.
Yeah.
Ili siku ile tuishi na mfalme Yesu. Mimi neno langu ni la mwisho, tumaini letu ni kungoja Yesu arudi.
Amen. Amen.
Ndio tumaini ya kwamba alizaliwa mtoto na akatolewa na kila kitu na upendo akaonyesha kwetu, na sisi tunajua tunapendana, lakini mwisho ya huyu mtoto ni mfalme ambaye atatawala milele. Tuseme sote amen. Amen. Alafu Nebukadneza, nitaleta tu kapicha kadogo tu, msijue mtanisamehe. Nebukadneza alikuwa mfalme wa Babeli. Babeli inaitwa leo Iraq. Wale watu walikuwa na nguvu, walikuwa na watawala dunia yote. Wakaenda kupiga Yerusalemu wana Israeli na kuwakamata mateka. Walienda karibu safari tatu kwenda kubomola na kulunguza Yerusalema na hekalu. Hekalu, ukisikia kanisa, yani ni hekalu ya Yerusalema ya Waisraeli. Ni sehemu ambayo haikuwa naguswa ovyo. Ukigusa hekalu unamgusa Mungu.
Na Mungu alipiga wana wa Israeli pigo ili wakamate mateka sababu ya kiburi. Ndio maana ninyi Wakongomani msio na kiburi hapa, mtangazeni habari njema, na mkiwa na ili kukamana kambana usutwa, mtaharibu habari njema. Mhubiri habari njema kuliko vitu vingine, na Mungu atawatumia sana wamama na wababa na vijana. Amen. Tuseme sote amen. Amen. Hamukuja hapa kukambana kambana ama usutwa, mlikuja hapa kuhubiri habari njema. Kama mwe mjione, muombe Mungu aoneshe picha ya watu. Nikisema Wabembe nawaonea tu, wengine Wakongomani wote muko nuru ya hapa, nuru ya hii nchi. Mseme mwe wote amen. Amen. Na hapa mmefika, mmeanza kuonyesha nuru na Injili. Basi mimi narudia kwa historia yangu. Nebukadneza akaenda kupiga wana wa Israeli na kuwachukua mateka kutoka Israeli kwenda Iraq, akawatawala kule. Na katika utawala wake akawa na kiburi. Kiburi nitasema tu kiburi yake moja moja, mbili, mbili, tatu hivi. Sura ya kwanza ya Danieli alionyesha kiburi kwamba aanze kupatia watu wa Mungu chakula ambayo inatolewa kwa miungu. Wale vijana wakakataa kuikula ile chakula. Unajua jina hapo nani? Niambie jina wale wa vijana. Sema haraka haraka. Danieli, Shadraki, Meshaki nani? Wewe ni wahubiri. Nilisemaka siku moja Nairobi, nilikuwa nahubiri. Nikasema ukienda kwetu Kongo unakuta mwanamke yuko mshamba na bwana yake. Shuka na helikopteri, kamata yule mwanamke ukuje naye hapa Nairobi aje umpatie mikro ahubiri. Atahubiri. Watu wakasema, eh! Nikasema ni kweli. Watu wetu wanajua, mama wanajua kuhubiri. Si unajua Shadrach, Meshaki na Abednego, nani aliwafundisha? Si mnajua? Wazungu wengine hawajui. Msinitete kwa wazungu lakini hapana mama swala. Kwa hiyo Shadrach, Meshaki na Abednego na Danieli wakasema, mfalme, sisi hatutakula chakula ambacho kinatolewa kwa miungu. Thank you. Na sisi mchungwano Mwapige picha. Beno abana mse ni ana mbele. Danieli na Anania ule mu ajabu ni kwamba ule mfalme Nebukadneza alijua wana wa Israeli wanamwabudu Mungu aliye hai. Tuseme sote amen. Kitu alichofanya cha kwanza ni kwamba abageuze majina. Watu wa Mungu, kama ulitoka wapi, ulitoka Afrika ukafika, usigeuzwe imani yako. Simama imara na Bwana atakutetea. Akageuza wale majina yao original ni Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria. Ule akageuza Danieli anakuwa Belshaza, Shadraki, Meshaki na Abednego. Ni maana ya majina ya miungu ya wapagano ya Babeli ya Iraq. Hawa vijana wakasema hata kama wanatubadili majina, lakini sisi msimamo wetu ni ule ule, hatutamwacha Mungu wa mbinguni. Njoo niko na hapa, nilikuwa kukiti, nilikuwa naombea Roho alinifikia kuniambia ombea wasichana hao ambao wanaimba kwaya hapa. Hakuna msichana mwenye hatapata mimba ya mbarabara mpaka muolewe. Mnasikia? Huko mpaka usome sana, wamazisoma najua huko hapana kitu ya haraka haraka. Oh, nikaona tu alinipenda sana. Alipenda aje tu. Wewe kula, oh, unakula vile tu hivi. Usianguke. Mseme wewe wote sitaanguka. Sitaanguka.
Siyasikia wasena wayasema. Sema sitaanguka. Mkae imara, mkae imara sana. Msome sana na mpaka mpate wedding. Ndio nilikuwa nawaombea. Roho Mtakatifu aliniambia ombea wasichana wako washujaa wa imani na wa vijana wako mashujaa wa imani, waikae imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli na Anania na Mishaeli sura ya kwanza walikaa imara katika kitabu cha Danieli. Ni kitabu ambacho kimejaa kiburi ya mwanadamu ya utawala, na Mungu anashusha kiburi. Mungu wako hata kuacha kamwe wala hata. Agape mnaleta nuru pamoja na Bread of Life. Ni makanisa ambayo mimi napigia upatu sana hapa Queensland. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Muko na upendo, muko na ukweli na muendelee hivyo, lakini muache sema hicho tulivinala tata unda ba ulia Red Bank. Mule hivyo, mwache vya hivyo. Mshirikiane, mukamate watu wengi sana. Mapasta wenu wana picha nzuri sana. Gisi walivyo hapa nawapenda sana, wana waombea. Mungu awabariki sana. Na ninyi kamateni picha hizo hizo za viongozi wetu ambao wanakuwa na moyo wa sisi tuwe pamoja, tushirikiane, tuwe na upendo. Agape maana yake nini? Ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Ndio agape, ndio ile yenyewe pasta aligusia asubuhi. Ni upendo wa Mungu, ndio maana alikuja kwetu akazaliwa. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Basi katika sura ya kwanza tumeona gisi vijana wakasema hatuwezi kukula chakula ambacho kinatolewa kwa mashetani. Sisi tutakunywa uji, tutakula uji, tutakunywa uji wa mtama tu na maji. Wale vijana walisimama, ndio gisi muko hapa Australia. Msimame watoto wetu na wachungaji, simameni, msirudi nyuma na imani. Na wakati waliposimama kweli kwenda kuangalia, mfalme alisema muite wale wote waliokula chakula na wale waliokuwa na kunywa uji. Akafika mbele ya mfalme. Mfalme alikaa kwa kiti, akawaangalia, akaona kuona miili ya hao waliokuwa wanakunywa uji ilikuwa nzuri kuliko ya wale waliokuwa wanakula chakula cha miungu. Bwana asifiwe sana. Mungu atakuweka kuwa nuru. Usiseme sema Wakristo wazuri ni Pastor Mboko, Pastor Malenzo, Pastor Edward, Pastor Peter na Pastor wewe Pastor jina lako ni Mwenda. Mbona wewe na hivi? Sawa. Ni kwamba Ukristo haiko sema ule mekuvala ma microphone njoo Mkristo njoo. Ukristo ni vile vile ulivyo tu. Uko kaa vile vile tu, uko sawa. Na parapanda ikilia utaenda. Mimi sitaki mtu atie mikono chini, tie mikono juu. Wangapi wenyewe wataenda mbinguni hapa? Shiro shiro la shiro la. Wangi watena wana wasiwasi. Sawa, usijitie hivi, tia hivi kabisa. Agape na Bread of Life tukutane siku moja hapa pande nyingine. Tuseme sote amen. Na sura ya pili ndio pale ambapo Nebukadneza mfalme alipanda kiburi. Akasema, hii Babeli nimejenga magorofa na magorofa, nime barabara na watu wote wanajua kama mimi ni mfalme mwenye nguvu. Mungu akaona kiburi cha mfalme Nebukadneza, akampatia ndoto, na katika ndoto, njozi ya usiku, aliota ndoto ya kustaajabisha. Hiyo ndoto ndio Mungu aliongea naye. Hiyo ndoto alikuwa katika maono, akaona ndoto ya kustaajabisha, akaambia watu wake walozi, wanganga, wachawi, wanajimu na wenye elimu, akawaambia, akawaita gisi muko pale kuviti. Nebukadneza akakaa kukiti ya kifalme akasema, mimi niko na wasiwasi, niliota ndoto lakini hii ndoto nimeisahau, Nataka katikati yenu ninyi wachawi mnifunulie hiyo ndoto. Angalia kitabu cha Danieli sura ya 2, soma yote. Usikose kuwa unasoma Biblia. Soma Biblia sura yote, sura ya 2. Wale watu wakamwambia mfalme, tunajua kama wanatuambia habari yako kama uliota ndoto ukaisahau, unasema sisi tukwambie hiyo ndoto. Hapa katikati yetu hakuna hata mtu huyu mmoja atajua ndoto. Kisi tunakupatia tu condition, ukumbuke hiyo ndoto na sisi tutakupatia tafsiri yako. Unatuambia, unatuomba vitu viwili, tukukumbushe ndoto na tukupatie tafsiri yako. Na sisi tunasema ukumbuke ndoto yako wewe peke, na sisi tutakutafsiria. Nebukadneza akasema, mwewe unataka kuleta ujanja, ujinga, nitawaua. Afande, he, angalia, zalisha askari wa kupiga watu wakubwa. Juu najua nikiwa na shida mpaka niwaambie wao kwa nini wana shida. Basi amri ya mfalme ikajulikana kwamba anataka kuua wenye elimu wote na wachawi na wakamchape na wanani wote atawaua. Kule wale vijana wanne, Danieli akasimama akasema, ita Arioko, wewe mkuu wa majeshi enyewe unaungana mfalme, tafadhali unipeleke kwa mfalme. Mfalme akapata habari sema kuna vijana wanataka kuja kukuona, wanasema kama amri yako iko makali sana, kumbe wewe ujaribu kuonana nao. Sema basi waruhusu waingie, labda wale wataniambia. Wakaingia Danieli na wenzake, Anania, Mishaeli na Azaria. Akaambia mfalme, mbona amri yako ni haraka sana? Kumbe sisi tunakuomba utupatie muda siku 3 tuende kuuliza Mungu wetu atuambie kama hii ndoto yako ni ndoto gani na tafsiri yake. Danieli na Shadraki, Meshaki na Abednego bakaenda kuomba. Tuseme sote amen. Maombi ni bora sana. Danieli akaenda kuomba na wenzake, bakafunuliwa. Mungu wa mbinguni akafunua hiyo ndoto, na wakaingizwa kwa mfalme, wakasema, mfalme, uishi milele. Bwana wa mbinguni amekuonyesha ndoto ya ajabu, na tazama, katika ndoto ulikuwa unalota, uliona kwa ndoto yako sanamu kubwa imesimama, na katika hiyo sanamu kubwa inayosimama ukaona kichwa ya hiyo sanamu ilikuwa ya dhahabu, mikono yake na kifua chake ilikuwa ya fedha, na tumbo yake ilikuwa ya chuma, na miguu yake ilikuwa ya shaba, na miguu yake ilikuwa ya chuma. Alafu nyayo maana yake bikoke ikutulela hano ya ulu, nyayo zake zilikuwa zimechangamana chuma na udongo. Lakini ukaona katika ndoto jiwe kubwa ambalo lilishuka kwenye mlima, likashuka kwa nguvu sana mlimani na kuja kupiga hiyo sanamu, na hiyo sanamu ikavunjika vipande vipande, na hiyo jiwe ikakuja ikaenda kusimama kule chini, kikawa kijiwe kikubwa. Na baadaye ukaona upepo mkali wakuja kuchukua ile vipande vipande yote ya ile majuma, maana ilisagika ikapeperusha vyote, ikawa jiwe kubwa ikabaki. Watu wote wasema amen. Hiyo ndoto imesema habari ya wakati ule wa Nebukadneza mpaka siku za mwisho za kuja kwa Yesu Kristo. Maana yake nini? Maana yake ndio neno ambayo mchungaji alisema kama tuna matumaini. Tumaini ya Wakristo ni siku moja ya mwisho. Ni kwamba hiyo picha, hiyo sanamu, na akaanza kutafasiri Daniel akasema, mfalme, ujue kwamba ile kichwa ni wewe Nebukadneza. Ile kichwa ina represente ama inaonyesha ni ufalme wako ambao unafananishwa na dhahabu safi ambayo umetawala na unaonekana una nguvu, lakini ujue kwamba baadaye ufalme wako utaisha. Ni ujasiri gani ule kuambia mtu dikteta sana Nebukadneza?
Danieli iko nasimama na ujasiri, ufalme wako utaisha, na baada ya wewe kutatokea ufalme ambao ni falme mbili zitakaungana pamoja kama mikono miwili, zitakuja kukupiga na kukushinda. Na zile falme ni Umedi na Uajemi. Mseme mwe wote, kichwa cha dhahabu ni mfalme wa Babeli, Nebukadneza. Mikono miwili ni Umedi na Uajemi, ufalme uliopiga ule wa Babeli. Na baadaye ya Umedi na Uajemi kuja kuingia Babeli na kusakaje na kupiga Babeli na kushinda Babeli, mfalme Nebukadneza akatoka na ufalme wake ukaisha. Na baadaye Umedi na Uajemi ukatawala. Kisha Umedi wa Uajemi kutawala, wana wakajigamba, lakini ufalme mwingine ukafika wa shaba, ni wa Ugiriki, wakaja kupiga Umedi na Uajemi. Na baada ya Ugiriki ukaja ufalme mwingine wa nne, ukakuja ufalme wa Rumi. Mseme mwe wote Rumi. Rumi ndio kwa Papa wa Roma, ambao ilifananisha na miguu mbili ya chuma. Wakati wa Rumi ulikuwa ufalme wa nguvu sana na ulitawala dunia mzima, na ndio ufalme ambao ulitengeneza mabarabara ya dunia yote kabisa, karibu pasenti mingi. Na ule ufalme wa Rumi ndio ufalme ambao Yesu Kristo alizaliwa. Unakumbuka habari ya Herode na Pilato na Kayafa na Feliki? Ni ufalme wa Rumi. Walitawala Israeli, wakavamia Israeli na wakakuwa na waguvernere kutoka Rumi kutawala Israeli. Ndio wale wakina Herode, wakina Pilato na kadhalika. Na Yesu akazaliwa katika Bethlehemu ambao tunasherehekea leo, ambao alizaliwa wakati wa ufalme wa Rumi. Kwa hiyo baadaye ile nyayo ndio habari ya leo sasa hapa Australia, Brisbane tuko nayo. Ni falme 10, vidole 5 na vidole 5, yote ni vidole ngapi? Ni falme 10 zitakazotawala siku za mwisho. Ndio tuko tunangojea hivi sasa. Ndio tuko tunasikisikia zinaanza kufanya ushirikiano, kama vile tunasema ushirikiano wa nchi za muungano wa nchi ya Ulaya, si ndio? Kunakuwa ushirika ambao ili zile nchi 10 zitaungana na mpinga Kristo ama ule atatawala, atakuwa katika zile nchi, kutoka mkubwa ambaye ataangalia kutawala na kuhakikisha ujio wa Antikristo ama nabii wa uongo. Ndio tuko sasa mwayo sasa. Tuko mshida kubwa ambayo sitaki kuogopesha. Mbona kaso tena kitu wangu au to siku ya franga cha Centrelink. Mkule franga za Centrelink ama za kazi. Mkijua tuko na ahadi ya kwamba siku moja Yesu anataka rudia. Nataka kuambia kwamba hiyo hali inataka kuonekana siku hizi, na zile falme tayari ziko zinazikusanya. Pastor Maleso anajua baadhi ya hiyo historia, na pasta wasikose kuwa anawaambia habari. Kwa hiyo sisi tuko tunaimba, tuko tunacheza, tuko tunahubiri, lakini tukijua kama mfalme wetu anakaribia kuja. Tuseme sote amen. Kwa hiyo ile lijiwe ni Yesu Kristo ambaye atapiga falme zote na kuzivunja vunja vipande vipande, na yeye atatawala milele na milele. Tuseme sote amen. Yesu haiko tu mtoto ambaye tumemsherehekea leo, lakini ni mfalme, is the King of Kings, is the coming King, the Lord of Lords. Na pia yeye ni Mungu. Kwa hiyo kanisa la Agape, nashukuru sana kuambia habari hizi kwamba tunasherehekea kuzaliwa kwake, lakini huyu ni mfalme. Wayahudi walitaka kumpenda kumfanya mfalme haraka, yeye akakataa. Ufalme wangu haujafika. Ndio maana tuko tunangoja ufalme wa Yesu Kristo. Leo nitaka tu kusema kwamba Yesu Ni mfalme na ni Mungu ambaye atatawala na sisi milele na milele. Kwa hiyo tujitayarishe tu, tusikuwe kujisisi kama tuko kwenye dhambi. Ukiwa na dhambi omba msamaha, si ndio? Ukiwa na kosa omba msamaha bwana. Usiweke kama huu ni dhambi sheita hata siku alo kama ukiwa na kosa ukisikia una kitu omba msamaha. Ndugu yangu nisamehe, nilikukosea. Hata kama niko na imbi na imbi ni kijana hajakuwa hata na ndevu mingi. I'm ready to kuomba msamaha, si ndio? Usijitetee. Tuwe na mfano wa nyama njoko ambaye anaomba bibi yake msamaha. Na bibi naye anaomba msamaha. Si mnasema, si mna msamaha? Hama malake mtu wewe ndio kiwa msamaha. Mna msamaha. Njo roho ya Mkristo ni kuomba msamaha. Tuseme sote amen. Roho ya kweli ni kuomba msamaha. Ujikuta tu sipo, usitetee, usijitetee. Maneno nitawaambia siri moja. Mambo mengi tusiwe tunajitetea, tuonyeshe tu matendo. Tuseme sote amen. Matendo tu, matendo tu. Unakuta mwanamke anatoka kukazi, Pastor Edward iko alipitia mnyumba, anasafisha jiko baada ya kupiga kauji kake akaacha. Ushina jiko kubashika lachi, bibi anatoka kukazi. Ali no no safisha jiko. Ndio kila kitu complain, complain, sio kweli. Complain, complain, sio. Wewe tu unafika tu, safisha kale keki kalikuwa kanasalia, safisha, usiseme hata kusema. Mungu abinemo tena mnanisikia? Bwana mangapi hawasikie kibembe hapa? Yaani roho ya kucomplain, acha kusema. Unaona kitu kiko wrong, chukua tu, tengeneza fasi mzuri, panga panga nzuri, usiambie bibi yako wala bwana yako. Wewe peke tu ingia tu. Bwana atasema ile hii kijiko ilikuwa hapa, mbona isha complain bibi yangu kwa roho tu, bibi yangu aliokota akatupa. Hakuna complain. O Mungu. Hapana complain. Do not complain. When you see something in the house is wrong, just do it everything. Shike Kiingereza hiyo. Yesu atarudi, Yesu atakuja. Atukute tuko tayari. Ma complain iko mingi sana. Acha complain. Kama simu ya bwana yako kuko namba ingine hii yenyewe hauelewi. Unungane we. Usi complain. Do not complain. Sema mtu ujabe sweetie, huyu ndoto yako ni bosi ya mjua. Jifanye tu kama umpatie wake heshima. Huyu ndoto yako niko hapa. Nilikuwa sioni hata kama hujui ni nani. Unonde ile aji na ali aji ali mele mwe mko aje mwaje complain. Shetani anashika mateke juu ma complain. Mule ya ma complain. Ma complain yaweke kukambi pia masauji wenyewe wanataka kunywa mauji na bashika ya ma complain. Anta ule ma complain tukae kabisa chonjo. Wewe ni fiancé, unapata fiancé wako. Mnakuwa katika engagement sijui nini. Unaangalia let us change our telephone. Take mine and take yours. This girl huyu unaandika kama ni Red Cross. Red Cross ni nani?
Oh. Don't have a complaint. Mnanielewa? Even if you are a girl, you see the phone of your boyfriend. Don't have so many complaints. Just laissez tomber mu Kiingereza nini? Ignore. Ignore, just ignore. Just ignore. Fiancé wako, mbona huyu rafiki yangu wa complain? Unamwambia, unajua, I trust you so much. Unaambia rafiki yako, I trust you so much. Everything in your phone is mine. Unampatia moyo mkubwa, atavuta bila wewe kusema, atavivuta. Kumbe huyu msichana iko na hekima sana, hakunifuatilia sana, lakini wewe kufuatilia fuatilia kila kitu utakutana mkubwa uocho ochoke. Mungu atubariki sana. Ni kwamba tungoje ule mfalme akikuja, usikose, tuwe sote pamoja. Mokonga wa mchana itwasona na Mungu. Tutaonana, tusiachane, tusiachane kabisa. Pastor Edward, vile ulivyo hapa vile ninavyokuona, Pastor Peter, Pastor Vanessa, tusiachane. Pastor David, tusiachane. Na wewe mtakuwa pastor baadaye. Mungu anamtokea kwa pastor baadaye. Basi Mungu atubariki sana. Mimi yangu ni kwamba mfalme anakuja na tuwe tayari tungoje mfalme wetu. Leo ni mtoto, lakini kesho atakuwa mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu na Bwana wa Bwana nyote.